Gani?
Ah, miezi 3 hapa, miezi 2 Nigeria, au 3 Nigeria, 2 3 hapa, yani hivyo inaenda miwili kwa mitatu, inategemeana. Yeah.
Nieleze kwa jinsi ambavyo hadi sasa hivi umeshafanya kazi na Wanigeria, ukiangalia soko la kule, soko la Bongo, kuna kitu gani cha kutufundisha WELLU SENGO?
Ah, vipo vingi, vipo vingi. Exposure ni kila kitu kwenye kila kazi. Na mimi experience ndio ambayo inakukuza. Kwa hiyo kwa Wellu amejifunza vitu vingi sana, kuinteract na watu, kufanya kazi kwa miundo tofauti na ile ambayo tumezoea hapa nchini kwetu, lakini pia kuangalia tasnia kwa jicho tofauti kabisa, kwa sababu ukitoka unaona filamu kwa upana wake zaidi, unaliona soko kwa ukubwa wake zaidi. Kwa hiyo iko ni kitu kikubwa ambacho nimeweza kujifunza. Yeah.
Na mrejesho pengine labda network ya watu, ukijaribu kuangalia sasa hivi network ya WELLU SENGO itakuwa ime change kiasi gani? Na mimi sasa hivi kuna watu wakubwa sasa hivi wenye hadhi, hata ukiingia Nigeria itakuwa kuna namna ambavyo una feel kama home, sio?
Of course, yani for now Nigeria is ni kama second home kwangu. Yeah, it's like a second home kwa sababu kuna watu ambao tayari tumekuwa kama family, tumebond and nahisi haijawa kazi peke yake, lakini imekuwa pia kusocialize zaidi na pia business wise ni partnership zaidi. Kwa hiyo it's like a second home. Yes.
Sasa hivi inawezekana kumpata WELLU SENGO kwenye series yako au kwenye filamu yako kibongobongo ikawa tatizo kidogo.
Kwa nini iwe tatizo?
Wellu amekuwa ki Nigeria zaidi sasa hivi ki international zaidi.
Hilo sio tatizo. Msanii anapokuwa unapaswa ufurahi. Haina maana kwamba msanii akikua basi ndo unasema ah, huyu siwezi kufanya naye kazi. Hapana. Ni kwamba unapaswa uwe proud kwamba okay, ah, kuna rank amevuka, kuna rank ameingia, kuna rank imepanda. Kwa hiyo okay, kumbe ana thamani kubwa zaidi. Kumbe okay, nikimtumia kazi yangu itaenda zaidi, kwa sababu sasa hivi ana fans sio tu hapa hapa Tanzania wala East Africa. Sasa hivi amevuka tena, sasa hivi yuko pia West Africa. Kwa hiyo ni kitu kizuri, wala sio kitu kibaya cha mtu kuogopa. Hiyo nitasema ni akili fupi na sio ya kibiashara.
Na pesa ambayo unaingiza ni ya kawaida au ni kwa sababu tu low key, ila unaingiza pesa ambayo ni nzuri tu kwa mtu mwingine labda ingemfanya avimbe?
Ushawahi kuona mfanyabiashara mwenye makelele?
Bado namtafuta.
Ushawahi kuona mfanyabiashara yote mkubwa kabisa na ana hela zake? Ushawahi kumwona na makelele? Lakini bidhaa zake ndio ambazo zinapiga kelele, si ndio? Yeah. Kwa hiyo mimi huwa najiweka, yes ni mwigizaji, yes ni public figure, lakini mimi zaidi ni mfanyabiashara. Whatever ambacho nakifanya, mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vikubwa. Kuna brand yangu ambayo ndio inaniingizia pesa, ambayo ndio inanifanya nipate connections na nifanye vitu vingine, nifungue different stuffs ambazo soon nitavijua. Lakini cha pili ni discipline ya lifestyle. Discipline ya lifestyle, mimi niko kama wewe tu, tunaishi maisha yale yale.
Acha masiala bana Wellu bana.
Hey, tunaishi
Kama mimi sharpshooter. Hapo umeniacha.
hapana, tunaishi maisha yale yale. Sawa, tunahema upepo mmoja, tunaishi hapa hapa Dar, unaelewa? So there's nothing unique, lakini ni ile hali ya kwamba hapana, mimi sijipost kwamba leo nakula nini, sijipost leo nimesafiri nimeenda wapi, sijipost leo iko hivi na hivi. Nadhani hata Nigeria imekuja kujulikana kazi zinatoka, lakini nimesafiri lini nobody knows, nimekaa kule muda gani nobody knows, unaelewa? I think baada ya kuanza kusnap na Eddie Watson ndio watu wakaibuka like oh, okay. Lakini sijawahi kupost. Mimi nasafiri lakini sipost.
Unaogopa nini?
Siogopi kitu, siogopi kitu, lakini why share? Yani kuna vitu vya kushare, yes. Nataka, yes, I'm a star, lakini what made me a star?
You are star.
Nini kimenifanya niwe star?